Tarehe 30 mwezi wa kwanza 2019, kukaribisha katika ukurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba wapewa kitchen party kuelekea Al Ahly. Na habari nyingine katika gazeti inasema tunataka kushinda mataji, asema Solskjaer. Huyu ni kocha wa Manchester United. Kichana gazeti hili la Jiji, gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club Al Ahly kumekucha, waamuzi kutoka nchini Senegal. Na habari kamili utasoma katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine katika gazeti nasema kikosi cha Zahera kiko tayari kuwakabili Biashara katika michuano ya FA. Na habari nyingine katika gazeti nasema uongozi Simba waeleza hatima ya kocha. Na habari nyingine katika gazeti nasema uchaguzi wa Yanga mbivu mbichi Februari 10. Na habari nyingine katika gazeti nasema Miss Rwanda 2019 azua gumzo mitandaoni. Penzi la Diamond na Tanasha lamdatisha Esma. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na tukiachana gazeti hili la Jamvi la Habari la tarehe 30 Jumatano tarehe 30 mwezi wa kwanza 2019, tazame gazeti jingine ambayo gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inasema Senegali kwa hukumu Al Ahly Simba Misri, Boko kuongoza mauaji ya Waarabu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Neymar kufanyiwa upasuaji. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine katika gazeti nasema Miss Rwanda 2019 azua gumzo mitandaoni. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Majira. Na habari nyingine nasema TFF yaitaka ZFA kuandaa na kusimamia uchaguzi. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Majira. Yanga yaanza mikakati ubingwa TPL FA. Hii gazeti la Majira katika ukurasa wake 23, basi wasomea kwa undani habari hiyo. Kiachana gazeti la Majira, gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema kocha Simba hawatoa wasiwasi mashabiki. Na habari nyingine katika gazeti nasema Vimane atoa somo kwa wasanii wa kike. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera kufufua makali kwa Biashara United. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na tukiachana gazeti Mtanzania, gazeti jingine gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema wa Senegal kuamua Al Ahly versus Simba Sports Club, Boko aimarika aongoza kikosi Misri. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine, Chungahela asema uchaguzi Yanga lazima ufanyike. Uchaguzi Yanga lazima utafanyika. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. AFCON 2019 sababu ya kuahirishwa yazua maswali. Habari kamili katika ukurasa wa 18 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Tukiachana gazeti Tanzania Daima, gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club Al Ahly jeuri yao hii hapa, refa Msenegali kuhukumu pambano Jumamosi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera akoki mitambo CAF. Solskjaer asema nataka mataji. Ni kocha wa Manchester United akisema anataka mataji. Basi kiachana gazeti hili Uhuru kweli Daima likiwa limepambwa na habari hizo tatu hizo kubwa. Basi tazame gazeti jingine ambayo gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Zahera aifunda Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba kucheza kila baada ya siku tatu katika michuano ile ya ligi kuu Tanzania bara ambapo imekuwa na viporo vingi, hivyo kila baada ya siku tatu baada ya kutoka nchini Misri itakuwa ikicheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga yaihofia Biashara United FA. Na habari nyingine katika gazeti nasema Jux ahamia kwa wasanii wa nje. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema 50 kushiriki kombe la FA Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Tukiachana gazeti ya Habari Leo, gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mapokezi mbao kama ulivyosikia. Mapokezi mbao kama mlivyosikia.
Ni baada ya kutua jijini Mwanza ikiwa imepata nafasi ya tatu katika michuano ile ya SportPesa Super Cup 2019, imepata mapokezi ya aina yake. Habari nyingine katika gazeti nasema Matola aipa ujanja Simba Sports Club. Ujanja gani huu ambao ameipa timu ya Simba ambayo ni timu yake ya zamani? Basi gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti nyingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Zahera aitisha Simba, awatumia Boban Banka kuipa jeuri Yanga wakati huu wakijiandaa. Basi kumaliza kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe Jumatano tarehe 30 mwezi wa kwanza 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba Sports Club wapewa mbinu za Waarabu. Na habari nyingine nasema Perisic au Suarez rasmi Arsenal kesho. Ni Perisic au Suarez rasmi Arsenal kesho? Basi hilo ni swali ambalo liko ndani ya gazeti hili la Nipashe. Tukiachana gazeti Nipashe, gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yarudi rasmi uwanjani, Zahera watetea wachezaji, awaita mashabiki taifa. Na habari nyingine kubwa katika gazeti la Simba shusha kifaa kimya kimya, ni kiungo kutoka Ivory Coast Asante Kotoko, unajua habari yake. Na habari nyingine katika gazeti nasema sauti ya Kapombe siku 75 kitandani, habari kamili katika ukurasa wa 11. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba ina nafasi moja tu kuifunga Al Ahly. Meneja mpya awachimba mkwara mastaa Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Solskjaer ana siku 12 Man United za kutafuta mkataba Old Trafford. Habari nyingine nasema Zahera amng'ang'ania ajibu. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema Solskjaer ana siku 12 za kutafuta mkataba Old Trafford. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Chelsea yatua Barcelona yamtaka Rakitic. Gazeti la Dimba. Na habari nyingine katika upande wa burudani ndani ya gazeti la Dimba nasema Hailey Baldwin binti wa kishua aliyetuliza mwenda wazimu wa Justin Bieber. Hailey binti wa kishua aliyetuliza mwenda wazimu wa Bieber. Ni gazeti la Dimba likiwa limepambwa na habari kubwa hizo katika ukurasa wake huo wa mwisho. Na tukihamia katika magazeti ya udaku, ndipo gazeti la Risasi likipambwa na habari kubwa inayosema kwa kile kilichotokea mbele ya Makonda, Shehe Mkuu Dar es Salaam amlipua Diamond, aongea na Risasi atema nyongo. Na habari nyingine katika gazeti nasema wabunge watifuana mswada wa vyama vya siasa. Habari nyingine katika gazeti nasema Mwanga watoa tano wa uteuzi wa JPM. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema Kajala anika maumivu ya mwanaye kufeli. Na habari nyingine nasema ulinzi soko kuu la Kariakoo Mlimani City. Ripoti mpya OFM yafungia kazi Kininja. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Risasi. Basi gazeti la Risasi ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, lakini kabla tujahitimisha, basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Na katuni ya kwanza ni katuni ya Kijiwe Chetu, ambapo inamuonyesha hapa Simba akiwa anaelekea Misri, lakini akiwa na manundu. Ikumbuke tu kuwa katika mchezo uliopita alitunguliwa magoli 5-0 na timu ile ya AS Vita ya Congo. Sasa hapa jamaa huyu hapa yupo mwana Yanga anasema, naona unakwenda tena, naona unakwenda tena. Maana anakwenda hata kupigwa tena tano zingine. Yeye anajibu, yeye hakujibu kitu chochote isipokuwa tu akijisema tu kimoyomoyo kuwa yupo macho. Hehehe. Na katuni nyingine ni katuni katika gazeti la Mtanzania, ambapo kuna rafiki yetu huyu wa siku zote wa Kudata. Wa Kudata bwana, yeye katika gazeti hili anasema yuko na rafiki yake hapa, yule mmoja jamaa anamuuliza, anamwambia, mbona una sahani na kijiko? Maana Kudata yeye ameshika sahani na kijiko, wakati nyuma huku vile vile ameficha bia. Yeye anasema kuwa anaenda Ikulu. Huyu jamaa anamuuliza kuna nini? Wakudata anajibu anasema naenda kula kiapo. Naenda kula kiapo. Kwani kimekuwa chakula? Basi anaona kwamba kiapo ni aina fulani ya chakula hivi, ndio maana amechukua kijiko na sahani yake kwa ajili ya kwenda kula hicho kiapo kwa Ikulu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumatano njema.